Mimi mzaliwa hapa hapa na nimekulia. Shule nimesomea hapa hapa, kila kitu. Ila tu natoa shukrani kwa rais wetu mtukufu Samia kwa kutupa mradi wa maji hapa kijiji cha Shinji. Watoto wetu shuleni hapo walikuwa wamejaa vichocho. Vichocho vilitapaka hapa shuleni, lakini kwa sasa hivi ni alhamdulillah, Mungu ametubariki. Wako salama salimini.
Milipuko na kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu. Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya. Tukichafua mazingira, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko na kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu.
Tulivyoona maji tulifurahi sana.
Rasilimali
Tulivyofurahi tukaamua tujenge na bustani yetu ya shule, bustani ya mboga na nani, bustani ya mboga na nyanya. Ndio tukaamua tujenge na viunga, tukapanda maua.
Rasilimali za maji pamoja na vyanzo vyake visimamiwe kikamilifu, uchumi ukue. Matengenezo ya miradi pia kuchangia gharama za utoaji wa huduma ziwe endelevu. Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya. Tukichafua mazingira, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko na kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu. Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya. Tukichafua mazingira, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko.
Mradi huu wa Shinji umegharimu jumla ya shilingi milioni 496.2, ambapo ukubwa wa eneo la mtandao wa bomba au za usambazaji bomba ni kilomita 19.7 na jumla idadi ya vituo vilivyokamilika na kutoa huduma kama kwa utaratibu vilivyokuwa vinapaswa kujenga ni vituo 16, vyote vilikamilika vizuri na kutoa huduma. Lakini pia kama mnavyoona nyuma yetu hapa kuna tenki la lita 200,000 ambalo linahudumia au likisiwa kuhudumia wakazi wapatao 3,150.
Ushirikishwaji jamii uwe mkamilifu, miundombinu itunzwe isiharibiwe, vifaa vyake visiuzwe kama vyuma chakavu, hatima yake tusikose huduma ya maji.
Ningependa nielezee upatikanaji wa maji hapo awali kabla ya mradi wa RUWASA. Hapo awali upatikanaji wa maji kwa kweli katika kijiji hiki ilikuwa shida. Ilikuwa ni shida, maana hata wenyeji wenyewe kulikuwa na visima ambavyo walichimba wenyeji, lakini pia wengine walikuwa wanatafuta mbali sana kwenye mito, wanafukua mchanga, na wakishafukua au mahali ambapo walishafukua tayari unakuta kuna vyura vimerundamana pale, wanatoa vyura alafu ndio wanachota maji. Sasa kwa hapa shuleni ilikuwa inatumia vigumu sana hata kwamba tuendeshe ule utaratibu wa kupatikanaji wa chakula hapa shuleni. Na watoto kwa kweli walikuwa wanashinda hapa shuleni kutoka asubuhi hadi saa 10 wanaondoka, lakini hata ndoo ya maji unakuta hawajaiona. Tukaenda kuchota, walikuwa wanaenda umbali mrefu kilomita 2 kutoka hapa shuleni. Ile saa 9 wanaanza kuchota maji kuweka kwenye majaba. Lakini bomba ile ilikuwa Tumika kipindi kile ni kisima cha maji kimoja katika kijiji kizima, kitu ambacho kwa kweli ilipelekea uwepo wa ugomvi kati ya shule na jamii. Maana watoto tunapowatuma kwenda kuchota maji pale kwenye hicho kisima ambacho ni kimoja, hasa kipindi cha kiangazi, kunakuwa na foleni kubwa, na wanasema kwamba wanafunzi ndio wanaoharibu hiyo bomba. Kwa hiyo ilikuwa inaleta ugomvi kati ya shule na wananchi. Lakini kwa sasa tunashukuru sana kwamba kwa mradi huu tumepata maji ambayo kwa kweli ni safi na wanafunzi wanachota hapa karibu shuleni. Hivyo mradi huu wa maji umetuwezesha sisi kwamba tuweze kuboresha mazingira ya shule kama mnavyoona, na maua yapo. Kipindi kile kulikuwa hakuna hata maua, na pia tumeanzisha na bustani ya shule, wanafunzi wanalima bustani, kwa maana hiyo wanajifunza pia stadi za kilimo kupitia hiyo EK, na shule imeanza kupata kipato. Na pia kwa kupitia mradi huu wanafunzi wameanza kujua ni namna gani shughuli hizi zinafanyika za kujitegemea. Kwa hiyo nashukuru sana serikali kwa kutuletea huu mradi wa RUWASA, mradi wa maji. Pia namshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, nampongeza sana kwa juhudi zake anazozifanya kuhakikisha kwamba jamii inapata huduma hii ya maji. Nashukuru sana.
Mazingira yetu ni bora kwa ulinzi wa afya yetu. Tukichafua mazingira yetu, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko na kuenea kwa magonjwa itakuwa ni tatizo.
Mpaka sasa huduma hii ya maji tuletewa hapa tunachangia, wananchi wanachangia na sisi tunachangia, ingawa ni kiasi kidogo sana. Kwa mita wanasema kwa ngapi tunachangia 1000. Mimi naona kama ni kiasi kidogo kulingana na ukilinganisha na jinsi tulivyokuwa tunapata shida ya maji.
Ni bora kwa ulinzi wa afya yetu. Tukichafua mazingira yetu, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko na kuenea kwa
Tulikuwa tunatoka hapa tunaenda kwa fundi tunachota maji, tulikuwa tunapata shida sana.
nchini mwetu.
Hayo maji yalikuwa machafu, ila yalikuwa masafi, ila ukinywa sio mazuri sana. Lakini tulivyoyaona maji haya yametuletea mradi, tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maji. Sasa hivi tumejenga bustani, tumeanzisha na maua haya na bustani ya shule.
Mazingira yetu ni bora kwa ulinzi wa afya yetu. Tukichafua mazingira yetu, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko na kuenea.
Hali ilikuwa ngumu sana, tulikuwa tunachota maji mbali sana. Sisi tulipata shida kubwa sana, tulikuwa tunaenda mbali sana kuchota maji. Tunamshukuru sana rais wetu alivyotuletea maji, tunatumia kwa kumwagilia maua, na sasa hivi tulikuwa tunatumia tunamwagilia bustani yetu. Madarasa tunafagia alafu tunayadeki.
Hatimaye milipuko na kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu. Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya. Tukichafua mazingira
Kule chooni hali ilikuwa mbaya sana kabla ya kuja maji. Tulikuwa tunatumia majani, karatasi na guns na vitambaa.
kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu. Rasilimali za maji.
Kwa hapo awali kabla ya mradi huu, hali ya kiafya kwa wanafunzi wetu kwa kweli ilikuwa katika hali mbaya sana, kwa maana Tulikuwa tunapata kesi nyingi za watoto kuuma matumbo. Kila siku mtoto anauma tumbo kutokana na maji yalikuwa ni adimu, lakini pia yale yaliyokuwa yanapatikana yalikuwa sio safi wala salama. Na pia katika swala la vyoo vyenyewe vilikuwa vya mashimo kwa wakati ule, lakini baada ya kupata maji tumepata vyoo ambavyo ni vya maji. Sasa kipindi kile ambacho ni vyoo vilikuwa vya shimo, watoto walikuwa wanatumia magunzi, majani. Kwa kweli hali ya afya ilikuwa mbaya sana katika shule hii.
Magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu. Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya. Tukichafua mazingira, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko na kuenea kwa magonjwa.
Saizi maji yalivyokuja,
Wametuwekea sinki.
tukaanza kuyatendea maji, tunaweka kule kule, wanafunzi wakaanza wanachota, wanaweka mle mle chooni,
Saizi tunatumia maji, tukichota maji tunaweka kwenye tenki alafu tunatumia chooni.
wanafunzi wakafurahi walivyoyaona maji.
Miundombinu itunzwe isiharibiwe, vifaa vyake visiuzwe kama vyuma chakavu.
Nashukuru sana kwamba sasa maji yapo, hali ya afya ya watoto imeenda kuimarika na watoto wenyewe wamekuwa safi, hata wenyewe ukiangalia hata nguo na nini wamependeza kwa kweli kutokana na haya maji tuliyoletewa. Asante.
Mazingira yetu yatachafuka, milipuko kwa magonjwa ni tatizo nchini mwetu. Mazingira yetu kwa afya yetu, mazingira yetu yatachafuka, milipuko kwa
Wilaya ya Ileje, mbali na huu mradi wa Shinji, pia tulipokea fedha za pamoja za kutekeleza miradi ipatayo 6 kwenye vijiji vya Ikinga, Bwipa, Ibezia, Kabale, Ishinga pamoja na Shinji yenyewe. Lakini katika utekelezaji huo ilikuwa ni utekelezaji ambao uligharimu jumla ya shilingi bilioni 2.6 kwa utekelezaji wa miradi yote kwa bajeti ya mwaka wa fedha uliopita, ambao utekelezaji wake umekwenda mpaka mwaka wa fedha huu. Miradi hii yote imekamilika na inatoa huduma ya maji na kufanya hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wilaya ya Ileje kufikia 86%.
milipuko kwa magonjwa ni tatizo. Mazingira yetu kwa afya yetu, mazingira yetu yatachafuka, milipuko kwa magonjwa ni tatizo. Mazingira yetu kwa afya yetu,